Wewe nikikuuliza swali, ukiangalia investment ya Yanga na JKT inafanana?
Kwa hiyo sasa watu tuwaambie kwamba bwana, magoli hayo yanatokana na investment. Yanga na wachezaji bora sana kuliko JKT Tanzania.
Hakuna mtu asiyejua Afrika na Tanzania Yanga na wachezaji wazuri. Hizi timu zote zina wachezaji wazuri. Wewe hujui hilo?
Mimi nafahamu kuna usajili mkubwa umefanyika na wewe pia una wachezaji wa ndani tu, una wachezaji ambao ni professional.
Yes, jaribu kuangalia, je, una improve vipi watu kama hao, na kusema sio kwamba wachezaji wale wanakuwa sio wazuri, hapana, lakini unaangalia moment jinsi gani ambavyo unaweza kukabiliana na timu bora ni wachezaji bora na investment bora Tanzania na Afrika.
Kwa hiyo kocha, tunaweza ukasema kuna wakati ulikuwa unatamani hata ungepata wachezaji wa professional kutoka nje, lakini kutokana na sera za kuto kutumia wachezaji wa nje pia na zinakubana hivi.
Hiyo siwezi kuisema kwa
Kocha Ahmad Ally, tumekutafuta ili tuweze kufahamu kwa upande wako umepokeaje kichapo cha magoli 4-0 dhidi ya wananchi Young Africans. Kwenu mmepokeaje? Pengine mlistahili kupata hicho kutokana na Yanga yenyewe ilivyo au imetokea kama ndondokela? Nini mtazamo wako na nini mmepokeaje?
Sijapokea vizuri kwa sababu tumepoteza mechi, so haijakuwa matokeo mazuri kwetu.
Na ni mchezo wa pili ukiachana na michezo mingine, lakini ume consist magoli mengi sana. Kwa pengine makosa na kuaga sehemu gani hasa kocha Ahmad Ally?
Kikubwa ni part ya football. Hamwezi kucheza dakika 90 bila kuwa mmekosea. So ni aina gani ya timu ambayo mnacheza nayo kwa makosa kama yale, kulingana na wachezaji ambao wako nayo wanaweza wakayatumia na wakawaadhibu. So hata mechi ambazo unaweza ukashinda, unaweza ukajikuta pia ulikosea. Kwa cha msingi na cha muhimu ambacho mimi naweza nikasema bado kuna kazi kubwa ya kufanya. Nakubaliana na hicho, makosa yapo yanahitajika yaishe as soon as possible ili tuweze kuwa kwenye ubora wetu.
Kwa namna ambavyo mlicheza wanasema total dominance ilikuwa kwa upande wa Yanga, wamefanya total dominance. Mpango wako wa awali ulikuwaje hasa kukabiliana na timu kubwa kama Yanga na kitu gani ambacho walikuwa bora sana upande wa Yanga?
Kitu kikubwa ni kuona namna gani ambavyo unaweza kukabiliana na timu ambayo iko na wachezaji wazuri. Ukijaribu kuangalia ligi yetu sasa imekuwa bora, ina wachezaji wanaotoka mpaka nchi ambazo tulikuwa tukitazama ligi zao tu, nchi kama Saudi leo wapo Tanzania. So ni kitu kikubwa ambacho unabidi kurespect na kuona namna gani ambavyo unaweza kukabiliana nao. So time nyingi ambayo tulikuwa tukiwaachia wao mpira, tuone jinsi gani ambavyo tunaweza tukawataki kwenye transition. Kwa hiyo ndio kitu kikubwa ambacho tulijaribu kuangalia.
Mbele pale ulimweka Luzendaze pamoja na kwa maana Peter Paul Kasunda. Ni wachezaji wawili ambao ulitegemea nini kitokee, lakini pale chini kuna viungo ambao hatukuwaona kama Bajana ambaye tunajua kwenye mpira ya haraka, mpira mirefu, lakini pia namna ambavyo ulipanga kikosi chako ni kama watu walikuwa wanaona kama ulikuwa umewekeza sana kwenye defense kuliko kwenye attacking, na kulikuwa kama kuna mstari kama unakatika hivi wa wachezaji ambao tunawafahamu, pengine ungekupa kitu bora. Labda ungetueleza plani yako ilikuwaje?
Mimi nafikiri watu hao wameona hivyo, lakini mimi nina plani yangu na kile ambacho ninakiamini nilichokiandaa. Sasa ukisema kwa nini labda mchezaji fulani akiwepo, labda unaonekana kwamba huko kwenye kuzuia kufanya nini, hizo ni moment mbili ambazo zipo kwenye timu. Wakati una mpira lazima uzuie, na wakati una mpira lazima uatake. Hao wachezaji uliowataja wote ni offensive players. Sasa ukisema kwamba tulikuwa kwenye kudefend zaidi, Luzendaze sio beki, Paul Peter sio beki, ni striker. Mohamed Bakari sio beki, ni striker. Sasa ukisema kwamba labda tupo kwenye kuzuia zaidi, sijaelewa. Ni kitu ambacho unaangalia ni strength ya timu ambayo unakutana nayo iko na strength ni maeneo gani, na ujaribu kuangalia jinsi gani ambavyo wao wanaweza wakatumia hizo nafasi. Sasa unaweka wachezaji kulingana na aina ya mechi ambayo unakutana nayo.
Kuna upande wa kushoto kwako tunafahamu kuhusiana na uwezo mzuri aliokuwa nao Bakari Mfaume na ukamsogeza mbele. Plan ilikuwa ni nini hasa ukiangalia kuhusiana na uwezo ambao alikuwa nao Yanga?
Kikubwa ni kuangalia jinsi gani ambavyo anaweza akaweka. Ukijaribu kumwangalia yeye alivyo, unamuona ni timu, ni mtu pekee ambaye upande wake alikuwa anaweza kufanya attacking, more attacking, anaweza kabaki na mpira, anaweza kapiga chenga. Kwa hiyo unatumia mchezaji kulingana na profile yake na game jinsi ambavyo itamhitaji.
Yote katika yote, pengine ni kwamba kocha Ahmad Ally ni kwamba umekosa dawa ya kupambana na Young Africans, kwa sababu katika michezo iliyopita tumeona kuna ugumu sana kupata pointi, lakini umekuwa ukiconsist goli nyingi sana.
Kwa upande wa JKT Tanzania amekosa mbinu yoyote kuhusiana na Yanga?
Sawa. Nachoweza kusema ni kitu kimoja. Unacheza na timu ambayo iko na good player, iko na ability nzuri, iko imewekeza. Na ujaribu kuangalia timu yako ilivyo na aina ya wachezaji ambao uko nao. So kuconcede ama kuto kuconcede, sidhani kwamba labda unaweza kuwa umekosa dawa, hapana. Europe tukiangalia kuna timu kama Man U, Arsenal inaweza ikafungwa 6. Sasa nao inakuwa labda imekosa dawa ya kuna nini. So ni moment ambazo zinatokea. Moment ambazo zinatokea kwenye football. Ni kikubwa ni kuendelea kujifunza na kuona namna gani ambapo unaweza kuwa bora kwenye nyakati zote.
Lakini ukisema moment hiyo, umekuwa na mwendelezo wa kufungwa goli nyingi, goli 5, goli 4, mpaka sasa ni goli 9 katika michezo miwili iliyopita mlipokutana na Yanga. Pengine watu wanahoji hivyo.
Wanahoji kulingana na timu ilivyo. Wewe nikikuuliza swali, ukiangalia investment ya Yanga na JKT inafanana?
Kwa hiyo sasa watu tuwaambie kwamba bwana, magoli hayo yanatokana na investment. Yanga na wachezaji bora sana kuliko JKT Tanzania.
Hakuna mtu asiyejua Afrika na Tanzania Yanga na wachezaji wazuri. Hizi timu zote zina wachezaji wazuri. Wewe hujui hilo?
Mimi nafahamu kuna usajili mkubwa umefanyika na wewe pia una wachezaji wa ndani tu, una wachezaji ambao ni professional.
Yes, jaribu kuangalia, je, una improve vipi watu kama hao, na kusema sio kwamba wachezaji wale wanakuwa sio wazuri, hapana, lakini unaangalia moment jinsi gani ambavyo unaweza kukabiliana na timu bora yenye wachezaji bora na investment bora Tanzania na Afrika.
Kwa hiyo kocha, tunaweza kusema kuna wakati ulikuwa unatamani hata ungepata wachezaji wa professional kutoka nje, lakini kutokana na sera za kuto kutumia wachezaji wa nje pia na zinakubana hivi.
Hiyo siwezi kuisema kwa sababu nimekubaliana na project ambayo ipo mbele yangu. Kwa hiyo siwezi kukisema hicho, ikitokea huko mbeleni it's okay, lakini kwa sasa focus ni hao ambao niko nao, ni wachezaji wazuri, natamani waweze kufikia top level ambao wengine wamefika.
Unaiona wapi JKT Tanzania kwa sasa ukiwa kocha wa kikosi hicho, hasa kwenye msimamo wa mwisho wa msimu, unatarajia kuwa katika eneo gani ambalo unaliona hili litakufaa zaidi kwa jinsi ambavyo mmesajili?
Matumaini ni kufanya vizuri, ndio siku zote ambacho niko nacho, na matamanio yangu, matarajio yangu mimi pamoja na club ni kuweza kuifikisha JKT kwenye nafasi nzuri zaidi. Hayo ndio matarajio na matamanio ambayo tuko nayo inshallah kwa uwezo wa Mungu.
Na kwa sajili iliyopo haina shaka kabisa.
Bado tuna kazi ya kufanya, bado tuna nafasi ya kupambania hicho ambacho tunakiamini.
Basi kocha Ahmad Ally, mimi nikushukuru sana.
Asante.
Asante.